Bana, kama kawaida mimi naitwa Ace Sports na kuletea uchambuzi wa michezo mbalimbali, na siku ya leo bwana, tuangazie mchezo mmoja ambao ni mchezo wa Chelsea dhidi ya Liverpool ambao utachezwa majira ya saa 5 za usiku na dakika 15. Ni mchezo mzuri sana na ni mchezo wenye mvuto wa aina yake kuutazama kutokana na hali halisi ya vikosi kwa sasa ambavyo ipo, lakini pia na matokeo ambayo timu hizi zimekuwa zikipata. Liverpool amekuwa katika kiwango kibovu, naweza kusema hivyo, na amekuwa anakosa sana matokeo katika michezo yake mingi mingi ambayo amecheza ya ligi. Amepoteza takriban michezo minne mfululizo kabla hajaja kushinda huu mchezo dhidi ya Sheffield. Lakini hata baada ya kupoteza michezo minne mfululizo bado Liverpool na Chelsea wamepishana alama moja tu, ambapo Chelsea akiwa na 44 wakati Liverpool yeye ana 43. Kwa hiyo hapo ndipo unaweza ukaona ugumu wa mchezo ambapo utakuwa kwa siku hii ya leo. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tunakiangazia katika siku ya leo. Na ugumu wa mchezo unakuja wapi? Ni kwamba kwa upande wa Liverpool wamekuwa na kiwango kizuri, yani sio kwamba wanacheza vibaya. Liverpool sio kwamba wanacheza vibaya, wanacheza vizuri tu, lakini shida imekuja ni kwamba safu yao ya ushambuliaji ile imepoteza target katika kufunga mabao, au wamepoteza kujiamini kwenye kufunga mabao, kwa sababu wamekuwa wakipoteza nafasi nyingi sana ambazo wamekuwa wakizitengeneza. Lakini pia safu ya ulinzi imepata mushkil baada ya baadhi ya walinzi wao kupata majeraha. Ndio sababu kubwa ambayo inafanya timu hii bado iendelee kupoteza. Lakini ukiangalia upande wa Mohamed Salah ambaye ni mchezaji tegemezi kabisa wa kikosi cha Liverpool, Sadio Mane, Roberto Firmino wamekuwa ni wachezaji ambao wamepoteza target sana kwa mechi za hivi karibuni. Ni watu ambao hawafungi, yani wanapata nafasi nyingi lakini wamekuwa wakishindwa kuzitumia katika kufunga. Lakini pia safu ya ulinzi wamekuwa wakifanya makosa mengi sana ambayo yamekuwa yakiwaadhibu na kuzifanya timu pinzani ziweze kuwafunga. Na ukizingatia sasa hivi bana, ligi imepinduka, kwa hiyo timu nyingi sana zinapambana kuhakikisha zina maintain pale kwenye table ya ligi, lakini pia nyingine zinahakikisha basi hazishuki daraja, na zile ambazo zinatamani kubaki katika top 4 basi zinabaki. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kipo. Na Liverpool ubaya wake sasa unapokuja ni kwamba ubora ulivyopungua kwa mtu kama Sadio Mane, Mo Salah pamoja na Roberto Firmino, mbadala wao alikuwa Jota, Diogo Jota, ambaye Jota mara nyingi alikuwa hawa wasipofunga basi yeye alikuwa anafunga vizuri sana, lakini naye ni majeruhi, hayupo kwenye kikosi. Kwa hiyo unaweza ukaona tatizo ambalo linawakuta Liverpool, kwa nini wamekuwa kwenye kiwango ambacho sio kizuri. Lakini Divock Origi pia naye hajawa mchezaji ambaye ana faida kubwa au anaweza akaisaidia timu kwa kiwango hicho endapo hawa watatu watakuwa hawajatoa ubora ule wa kiwango chao. Kwa hiyo unakuta ndo tatizo ambalo wanakumbana nalo Liverpool. Lakini ukija kwa upande wa Chelsea, Chelsea ni timu ambayo imekuwa ikipata matokeo. Licha ya kupata matokeo pia ni timu ambayo haitengenezi nafasi nyingi sana za mabao ambazo unaweza ukasema yes, hizi nafasi tuwalaumu maforward. Chelsea wamekuwa hilo tatizo wanalo sana, na pia hii inatokana na mwalimu pia kubadilika kwa mwalimu. Japokuwa mwalimu alopita naye alikuwa na hivyo, lakini mwalimu huyo ambaye amebadilika Thomas Tuchel naye pia ana mazingira yale yale, hana kikosi cha kwanza. Leo atachezesha wachezaji hawa, kesho atachezesha wachezaji hawa, kesho kutwa atachezesha wachezaji hawa. Hakuna wale wachezaji ambao wana uhakika moja kwa moja watacheza kwenye kikosi chake. Mchezaji mwenye uhakika 100% kucheza mara nyingi ni Mason Mount ambaye ndo mara nyingi anaonekana kucheza kwenye michezo hiyo yote ambayo mwalimu anakuwa anakuwepo. Lakini ukija kwenye safu ya kiungo kumekuwa na mabadiliko. Leo ataanza Kovacic na Jorginho, kesho ataanza Kante na Jorginho na Kovacic, sometimes tena Kante na Jorginho. Kwa hiyo unakuta ni timu ambayo inabadilika, na ndio maana inashindwa kuwa na rhythm ile ambayo inaweza ikaleta ubora mzuri wa kikosi hicho kuweza kupata matokeo katika michezo husika. Lakini ukija pia safu ya ushambuliaji vivyo hivyo, Timo Werner amekuwa ni mtu ambaye hadelivi kile kitu ambacho watu wengi walitarajia atadeliver, lakini pia Olivier Giroud anadeliver. Lakini shida inapokuja ni kwamba naye hana game nyingi, yani akicheza game hii, game ijayo lazima ataanzia nje, lazima Tammy Abraham ataanza, Na kama sio Tammy Abraham ataanza, basi utakuta na labda mtu kama Timo Werner pia anaanza pale. Kwa hiyo unakuta kumekuwa na mabadiliko ya safu ya ushambuliaji mara kwa mara, na ndio maana unakuta timu kupata ushindi ule wa moja kwa moja au kupata nafasi ya kufunga magoli mengi imekuwa ni ngumu sana, japokuwa Chelsea wanapata matokeo, lakini ukiangalia matokeo yanavyopatikana ni kwa kustruggle sana, sio kwa kirahisi kama vile ambavyo labda watu wengi walikuwa wanatarajia kulingana na kikosi ambavyo kipo. Kwa hiyo kwa mchezo wa leo utakuwa mgumu zaidi kwa sababu Liverpool ukiwatazama wameanza kugain baada ya kushinda mchezo na Sheffield. Naamini kuna confidence ambayo wachezaji wameipata, na hiyo itaweza kuwapa morali leo hii kucheza mchezo wa leo vizuri, na awezekana pia wanaweza wakashinda. Lakini ukija kwa upande wa Chelsea, wao walikuwa kwenye kiwango kizuri, japokuwa wamesimamishwa na Manchester United kupata sare, kitu ambacho sio kibaya kupata sare dhidi ya Manchester United. Bado ni timu kubwa ambayo bado nayo pia ina uwezo mkubwa, lakini ubaya unapokuja, records zimekuwa hazimbebi sana Chelsea toka mwaka 2018 ndio mara yake ya mwisho Chelsea kupata ushindi katika michezo ya ligi dhidi ya Liverpool. Baada ya hapo Chelsea ameambulia kipigo tu mpaka wanavyokuja kukutana kwa siku hii ya leo katika michezo ya ligi. Kwa hiyo ni mchezo wa aina gani ambao unaweza kuona leo unaweza ukawa na uzuri huo na ubora huo? Bana, mimi naitwa Eze Sports. Usahau kunitembelea katika Instagram account yangu kwa jina la Eze Sports ili uendelee kupata updates mbalimbali za michezo.